Tupo pia na Azma Mponda, lakini sasa sijajua bwana dereva tunafanyaje, tunavuta pumzi au tuna Azma mic hiyo hapo twenzetu.
Amna, tuzungumze naye Azma Mponda. Amefika muda sana.
Yes, sawa.
Bana, ulikuwa waziri ama ulikuwa makamu au ulikuwa nani pale AFM?
Mimi nilikuwa waziri mkuu.
Waziri mkuu.
Yeah.
Sasa vipi pale unapita pita kwa nao nini ama anything au umewasusa kabisa?
Management nzima imechange, watu ambao nilikuwa nao wote wametoka. Na naweza sema hata Mheshimiwa Makonda pia nimefanya naye kazi. Yeye alikuwa waziri wa MUCCoBS, alikuwa waziri wa elimu.
Okay.
Mimi nimefanya naye kazi nikiwa pia kama waziri wa TAHLISO. Nikiwa kama mjumbe wa TAHLISO, so nilikuwa mjumbe wa kamati, so nilikuwa waziri mkuu wa AFM by that time.
Pana baadhi ya watu wanasema kwamba movement ya Azma Mponda ni movement ambayo imekuwepo kwenye muziki, sijui kwenye game kwa miaka mingi sana.
Yeah.
Lakini pana kitu ambacho watu wanadhani sijui hujawafanyia au sijui hujakipata ukubwa, mileage kubwa inaonekana bado hauna Azma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nini tatizo?
Yeah. Naweza sema hicho kimechangiwa na kitu kimoja. Watu wengi kwanza wamenijua mimi sasa hivi kwa kupitia Hasta La Vaste.
Yeah.
Lakini pia kipindi cha nyuma watu wengi walinijua zaidi kwa kupitia wimbo wa Kipimo cha Penzi. Kipimo cha Penzi ulikuwa ni wimbo ambao ulikuwa ni mkubwa sana na ulizungumziwa na wasanii wengi wakubwa sana.
Okay.
So naweza kusema labda nature ya kazi yangu ilivyokuwa. Mwanzo nilikuwa kama independent artist, nilitoa nyimbo nyingi sana, kwa mfano 2008 nyimbo kama Bongo Flava Inakufa, My Name is Hip Hop. From there nikaja nikajoin Tamaduni Music. Tukaanzisha, niseme sikujoin, tulianzisha Tamaduni Music nikiwa member wa Tamaduni Music. So Tamaduni Music nadhani pia ilikuwa ni umbrella ambayo ilitufanya wengine tuka fade off. Hatukuweza kuonekana kwa sababu kulikuwa na watu ambao tayari walikuwa wameshafikia mainstream. Kwa mfano alikuwepo Nikki Mbishi, alikuwepo Stereo na One the Incredible, walikuwa wamefika mainstream.
Yeah.
So sisi wengine kama mimi, Nash MC, wakina One, wakina Zaidi, wakina Yankila. Yankila mimi nimetoka naye Mwanza. Mimi ndo nimempeleka Yankila Spanyota Mwanza. Na Yankila amejulikana kuingia kwa baada ya mimi ndo nimempeleka Yankila baada ya kufanya ngoma na mimi ilikuwa inaitwa Saa Mbovu. So ndo akamuona, ndo akaja kumuomba contact zake. So mimi nimekuwa kwenye game kwa muda mrefu, lakini naweza kusema tu nafasi yangu ilikuwa haijafika.
Mtu ambaye yuko kwenye game kwa muda mrefu anakuwa na experience nzuri sana sana sana.
Yeah, yeah.
Umeona pa kupita Blaza, umefanya kazi na Belle 9, unaona kabisa upepo unavyoenda mpaka sasa hivi unakuja tena, manake najua kabisa kuna tundu kuna tobo fulani hapo ushalichungulia
Yeah. Yeah.
Dula kaele, Dula kaona Dula.
kutokana na experience.
Nice.
Eh?
Nice.
Yeah. Kikubwa nimejifunza vitu vingi unajua. Na kujifunza kwangu kulitokana na kitu kimoja. Nilikaa kwenye industry ya Tanzania muda mrefu. Unafikia point unafanya kitu unaona kama unataka ku give up.
Yeah.
So nilifikia hiyo point nikawa nataka ku give up. Kwa sababu nikaona napoteza muda mrefu, nimesoma, yeah, vyeti vipo, so mtu umekaa tu ndani umeona. Nikawa naona washikaji zangu ambao nilikuwa nafanya nao movement, nilikuwa nafanya nao kitu chuoni, walikuwa wananiheshimu, wengi nakuta tena wako maofisini. So nikasema ngoja tu nitafute kazi. Lakini nimefikia hiyo point ya kutafuta kazi, ikaja wazo, kwa nini nisiende Kenya? Nikaenda Kenya. Nilivyoenda Kenya nikakuta muziki wangu umefika Kenya, napokelewa. Mtu wa kwanza kufika Kenya anafanya naye kazi ni Khaligraph Jones. So nikafanya kazi na Khaligraph Jones Kenya, nikaona Kenya wananipokea katika ile impact ambayo nilikuwa sina kwenye media, naenda kule wananipokea. So nikasema I need to do this shit man. So Belle 9 wakati na release Kipimo cha Penzi alikuwa ni artist ambaye aliandikaga kwamba huu ni wimbo bora wa mapenzi kutokea Tanzania. Akasema yeye angekuwa kwenye media angekuwa anaucheza kila baada ya dakika 3. So by that time mimi nikamfuata alipoandikaga, akaniambia tufanye kazi. Mimi nilihisi sina kazi ya kufanya naye kwa kipindi kile, nilikuwa sijajipanga. But nilivyokuwa Kenya nilipoona ninapokelewa vizuri, nikaandika, nikamcheck, bro, naomba tufanye kazi this time. Akaniambia kama itakuwa na video itakuwa na nini, nikamwambia kila kitu kipo, kwa sababu Kevin Bosco alikuwa ni mtu wa kwanza ananiomba kufanya kazi kipindi chote niko Kenya. Nikamrekodia ngoma na Belle 9 nikamtumia, akasema bro, I'm coming to Tanzania, we have to work. So ndo ikawa hivyo, ndo changes zimeanza kutokea, na mimi mwenyewe nikapata ile courage kwamba sasa hivi I need to do something more than
Nimesikiliza mashairi ya wasanii wengi sana wa Kenya. Wengi wanalalamika kwamba soko lao kule ni gumu, yani kwa maana kwamba kutoboa kusikika kwenye radio station kwenda mainstream Kenya ni issue ngumu kuliko Tanzania.
yeah, kiukweli yeah.
Lakini Azma kama hapa ulikuwa umefeli lakini kule ukaenda ukatoboa.
Yeah.
Nini hiyo?
Kikubwa ambacho nilikiona kule ni matumizi ya lugha ya Kiswahili. Matumizi ya lugha ya Kiswahili kwa kule yalinipa mimi nikaonekana ngoma zangu yani wanazielewa sana Kiswahili changu, wanapenda words ambazo natumia, na some songs mimi nilikuwa natumia ile street language.
Yeah.
So nikakuta kule Kenya watu wengi wamependa zile ngoma. So na pia nilikuwa na ngoma moja ambayo it was I don't like to talk about it. So nilipofika kule ilikuwa na views 800,000 by that time. Mimi ndo Kwanza kabisa mimi ndo msanii wa kwanza East Africa wa hip hop kufikisha views milioni 1 YouTube. So nilikuwa na hiyo ngoma, so walivyoenda kila mtu alikuwa akiangalia ile ngoma yangu ananiambia, "Ah, you guy you, kwa nini hauna hiyo heshima?
Yeah.
Mbona tulikuwa hatufahamu?" Kwa mfano hata Nameless the day na fanya kazi na Khaligraph. Khaligraph alitweet kwamba anafanya kazi na mimi. Nameless akanicheck, "You man, tufanye kitu na mimi." So nikaona kumbe nilikuwa najichelewesha mwenyewe. Yeah.
Khaligraph. Huyu jamani hatari sana JR, anayetajwa hapo.
Sana. Sana anachana.
Mtu mbaya. Kuna muda natamani ingekuwa mbongo flavor ujue.
Saa kweli mwana. Ule mwana yule da Kenya sijui Kenya pale yani kuna turufu fulani hivi tunaiona yetu alafu wanayo wao.
Sema kama umemshtukia mwanao ana vocal fulani hivi ya kama Sugu hivi. Kama mheshimiwa akiongea, unajua mheshimiwa anavyokaziaga maneno yake.
Kweli Wambea
Kiukweli mheshimiwa, tunakaa kwa Mbeya, tunakaa jirani, yani nyumba yetu na nyumba yao ni it's like ukitembea dakika 2 unakuwa umefika.
Umeona kazi.
kwa maskani moja.
Maskani moja, but sikuwahi kukaa naye kabla kwa sababu mimi nilikuwa nimekulia pande nyingine. So hapo tulipoenda jirani na kwao, sisi tulinunua nyumba ya familia yetu.
Okay.
So yeah, so he is a brother from Mbeya town.
Yeah.
Na ambacho kikubwa ambacho watu wengi wamekuwa wakichanganya sasa hivi, watu wengi wanajua mimi ni Mkenya. Kwa hiyo hata the thing ambayo tumekuja kuintroduce, niliamua na kazi nyingi ambazo nimefanya, kwanza collaborations za kimataifa kuanzia Kenya, kuanzia UK, kuanzia USA, zipo collab nyingi, na iliyokuwa inatakiwa ifuate ni ya Kenya. Lakini nilipoona watu wengi wanasema, we ni mtu, we ni Mkenya, ni Mkenya kila sehemu, nikasema at least ngoja niwaonyeshe kwamba mimi si Mkenya, mimi nimeanzia Mbeya. Mimi ni mtu wa Mbeya, nimesoma Mbeya, nimekulia Mbeya.
Wewe Mswahili.
Mimi ni Mswahili, chuo nimesoma FM, so nikasema at least I have to show my identity. Yeah.
High school ilikuwa nini ile Mpanda Hili?
Panda hili, Panda Hili. No, Panda Hili ilikuwa ni O level.
O level, yeah.
A level nimesoma Sangu. Sangu iko pale Mbeya mjini kabisa.
Okay. Umeona sasa huyo nyumbani kabisa.
Huwa nyumbani kabisa.
Sema watu wanamchanganya changanya.
Watu tunajua kupeana upande bongo.
Yeah.
Tunamchukua Dula tunamweka, unataka utaki kaa huku. Haina noma mzee. Tukasikilize basi hiyo kazi.
Yeah.
Nimeona hizo business kafanya nani?
Yeah.
Ni wewe ndo ulikuwa unaniambia ile verse kali Gray. Ni wewe Grayson ndo alikuwa ananiambia ile, mwanangu hizo akipita huku, humu ndo kwake humu. Tuanze tuka introduce tuisikilize hiyo kazi.
Da.
Fresh.
Azma, kazi yako introduce hapo.
Okay.
Yeah.
Tia neno kidogo.
Sema usiku kifika ni kizaazaa, unaishi kwa shida, unakosa furaha, unakosa utakacho, unalala njaa, wakati wenzako wanalala baa. Mungu nisamehe ikitokea nakosea, kwa kuongea, kwa kutenda au kuwaza. Ukitokea usipopenda utashangaza. Maisha ni mzunguko, anazunguka pale pale, wanaojazwa kwa mifuko wale wale, wanaoimba na kuchana sare sare, wanalinga kuwa wanafanya yale yale. Showboy AZMA, kitu inaitwa Garagasha.
Gara.
Gasha.
Gasha.
Oya garagashe. Haya fresh.
AZMA, the African Ambassador. Wesa.
Planet Bongo.
Listen. Usiku kifika ni kizaazaa, unaishi kwa shida, unakosa furaha, unakosa utakacho, unalala njaa, wakati wenzako analala baa. Mungu nisamehe ikitokea nakosea, kuna maisha ya starehe inatokea napotea, kwa kuongea, kwa kutenda au kuwaza. Ukitokea usipopenda utashangaza. Maisha ni mzunguko, anazunguka pale pale, wanaojazwa kwa mifuko wale wale, wanaoimba na kuchana sare sare, wanalinga huku wanafanya yale yale. In many ways I believe I'm the best. Nowadays money comes first. Ndo maana wanashine hata wepesi, wanajua hata wakishindwa kuconfess. Garagasha, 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 wo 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 wo. Garagasha, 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 wo wo wo.
Hii ni Planet Bongo.